Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Hudi, leo tunaondokea aya nambari 89. Tuko katika kisa cha Nabii Shuaibu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la yajrimannakum, isikupelekeeni shiqaqi, ule ugomvi wenu na mimi, an yusibakum, ikawa ni sababu ya kukufikeni, mithlu ma, mfano kama yale ambayo asaba kauma Nuhin, yaliyowapata watu wa Nuhu, au kauma Hudin, au watu wa Hudi, au kauma Saleh, au watu wa Saleh. Wama kaumu Lutin, na hawakuwa watu wa Luti, minkum, kwenu nyinyi, bibaidi, kuwa mbali, hawako mbali kimakazi na nyinyi, wala hawako mbali kizama, wamepita juzi juzi tu, baada ya wao mmekuja nyinyi, na mnapokaa nyinyi na wao si mbali. Kwa hiyo mna ibra kubwa sana kuzingatia kwa kupitia wao. Wa ya qaumi, Nabii Shuaibu anawaambia, na enyi watu wangu, la yajrimannakum, isikupelekeni nyinyi, shiqaqi, kule kugombana na mimi, kule nyinyi kukhalifiana na mimi, isikupelekeeni ikawa sababu an yusibakum, kukusibuni, yani kukupateni, mithlu ma, mfano wa kile ambacho asaba, kilichowapata kauma Nuhi, watu wa Nuhu. Kwa sababu watu wa Nuhu yaliwafika yaliyowafika, sababu ni kama haya mfanyayo nyinyi. Waligombana, wakamuona mtume wao ni mkorofi, wakaanza kumfanyia uadui, wakawa na uadui naye na wakamfanyia magomvi, ikawa sababu ya kuwafika hayo yaliwafika. Sana nyinyi huku ugomvi wenu mlionao kupitia mimi, basi isikupelekeeni shikaki, ugomvi wenu na mimi, an yusibakum, au zile chuki zenu nyinyi na mimi mnavonichukia mimi, isikupelekeeni an yusibakum, kukusibuni, yani kukupateni au kukufikeni, mithlu, mfano maya, kama kile ambacho asaba kauma Nuhin, kilichowasibu au kilichowapata watu wa Nuhu, au kauma Hudin, au watu wa Hudi, au kauma Salihin, au watu wa Saleh. Wama kaumu Lutin, na hawakuwa watu wa Luti, minkum, kutokana na nyinyi, bibaidi, hawajapita siku nyingi mbali, hawakuwa mbali, ni juzi juzi tu wameondoka hapa duniani. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, la yahmilannakum, isikupelekeeni adawati, ule uadui wangu kwenu, ala takdhibi, ya kunikadhibisha mimi, bima jiitu bihi, kwa yale niliyokuja nayo, isikupelekeeni khaufun, kupatikana hofu, an yanalakum, kukupateni nyinyi, minal adhabi, katika adhabu, mithlu ma nala qaumu Nuhi, mfano ya waliowapata watu wa Nuhu, au kauma Hudin, au watu wa Hudi, au kauma Salihi, au watu wa Saleh. Wama qaumu Lutin, na hawakuwa watu wa Luti, minkum, miongoni mwenu, bibaidi, hawakuwa mbali. La zamanan, hawako mbali kizama, manake ni zama za karibuni tu wameondoka. Wala makanan, wala masehemu yao waliokaa si mbali na mlipo nyinyi. Kwa hiyo mnapata kuwaidhika sana tu. Wakad alimtum, na mnafahamu, ma asabahum, kile kilichowasibu wao. Kwa hiyo faatabiru, zingatieni.
Wa ya qaumi, enyi watu wangu, la yahmilannakum, isikupelekeeni adawati, ule uadui wangu mimi mnaonifanyia, ala takdhibi, kwa kule kukadhibisha kwenu, ma jitu bihi, yale niliyokuja nayo mimi, khaufun, isipelekee hayo kupatikana hofu, mimi nahofia an yanalakum, kukupateni, minal adhabi, katika adhabu, mithlu ma, kama hile ambayo nala kauma Nuhi, iliyowapata watu wa Nuhu, au kauma Hudin, au watu wa Hudi, au kauma Salihin, au watu wa Salih. Wama kaumu Luti, na hawakuwa watu wa Luti, minkum, miongoni mwenu, bibaidi, hawakuwa mbali. Kwa hiyo mnajua habari zao, hawakupita zama ndefu, hawakuwa mbali. La zamanan, hawako mbali kizama, ni juzi juzi wamepita. Wala makanan, wala kiwa mahala, hawakuwa pahala mbali na mnapoishi nyinyi. Wakad alimtum ma asabahum, na mnajua kilichowapata. Fa'tabiru, kwa hiyo zingatieni na nyinyi msije kufanya kama ya kwao yakakupateni kama ya kwao. Wastaghfiru rabbakum, na muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha murejee kwake. Inna rabbi, kwani hakika Mola wangu, rahimun, Allah ana huruma sana. Yani ukisikitika ukanungunika ukalia kwake, basi Allah ni rahim, ana huruma sana, ana rehma nyingi sana. Tena wadudun, anawapenda sana waja, lakini waja wenyewe tu wana matatizo. Wastaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu kwa mliofanya. Thumma tubu ilaihi, kisha mutubie, murejee kwake. Mukitubia mkaomba msamaha, basi inna rabbi rahimun, hakika Mola wangu ni rahim, ni mwenye huruma, tena wadudu, anawapenda waja wake. Watulubu almaghfira, takeni msamaha min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha rejeeni kwake, min dhunubikum, kutokana na makosa yenu. Inna rabbi rahimun bittaibina, hakika Mola wangu mlezi wangu ni rahim, ana huruma sana, lakini bittaibina, kwa wenye kutubia. Shadidul mahabba, tena ana mapenzi makubwa sana, lakini liman taba minhum, kwa wale wenye kutubia. Allah anawapenda sana waja wenye kutubia. Watulubu almaghfirata min rabbikum, takeni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake, min dhunubikum, kutokana na madhambi yenu au makosa yenu. Inna rabbi, hakika Mola wangu, rahimun bitaibina, ni mwenye rehma, ni mwenye huruma kwa wenye kutubia. Shadidul mahabba, ana mapenzi makubwa, liman taba minhum, kwa wale watakaotubia kwake miongoni mwao. Kalu, wakasema watu wa Shuaibu kumjibu Nabii Shuaibu, wakamwambia ya Shuaibu, we Shuaibu, we ma nafkahu kathira, mbona hatufahamu mengi, mimma takulu, katika unayosema. Yani imekuwa naona maneno maneno mengi hatuelewi mbona. Yani ufasaha alionao na kusema kote, basi wanasema wao hawafahamu. Ndio watu walivyo, wakishakusudia kupinga kitu, basi we eleza utavyoeleza, wao watakwambia si hatukufahamu, naona hatufahamu unachokisema, wala hujasema kitu. Kalu, wakasema ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafkahu, hatufahamu sisi, kathiran, mengi, mimma takulu, miongoni mwa hayo usemayo, twakuona waporoja poroja tu. Wa inna, na hakika sisi, lanaraka, twakuona wewe, fina, kwetu, dhaifa, we ni mtu mmoja dhaifu sana, huelekei kwamba sisi utuamrishe tukufuate wewe, wewe kwetu dhaifu. Nabii Shuaibu alikuwa kidogo ana tatizo la macho. Kuna riwaya inasemekana alikuwa kidogo ana matatizo ya nini? Ya macho. Basi wanamwambia we dhaifu tu, we unaumwa na macho bwana, macho yako yana matatizo, atakuona anaona kwa shida shida bwana. Alafu eti kiongozi utuongoze tukufuate sisi, we kipofu wa kipofu we. Wa inna lanaraka fina dhaifa, Hakika twakuona we ni mtu dhaifu sana kwetu. Sasa inawezekana si watu waheshimiwa tukufuate wewe, mtu dhaifu, mgonjwa wa macho, anaitwa mlemavu kwa leo, haitwi mgonjwa, mlemavu wa macho ni dhaifa kwetu. Tena walaula rahatuka, kama si familia yako ambayo iko pamoja na sisi kwenye dini zetu, ambao wamekuacha mkono wewe, la rajamnaka, wewe tungalikusha kupopoa mawe, kwa sababu kwetu we ni mtu dhaifu tu, tunaweza tukakupiga na hakuna wowote wa kutuhoji sisi, lakini unasalimika kwa sababu ya familia yako, rahatuka, jamaa zako wako pamoja na sisi kwenye dini zetu, twawaheshimu wao kwa sababu ya damu nzito kuliko tukikutia mawe wewe, wao wataanza kutuona sie wabana, tuko pamoja katika dini zetu. Kwa sababu ya wewe kuendelea kuishi, si kwamba hatuja kurembea mawe na kukufanyia mabaya, kwa sababu tu twawaheshimu hawa jamaa zako ambao wapo pamoja na sisi kwenye dini zetu. Lakini wewe kama wewe ni dhaifu tu, kipofu wewe, hatuwezi kukufuata wewe bwana. Walaula rahtuka, kama si familia yako ambayo iko pamoja na sisi, la rajamnaka, tungalikusha kupiga mawe. Wama anta, na haukuwa wewe alaina kwetu biazizi, we sio mtukufu bwana. Tukufu gani mgonjwa kama wewe bwana, wala huna nguvu kwetu sisi. Kalu, wakasema ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafkahu, mbona hatufahamu, kathiran, mengi, mimma takulu, katika usema ushasema sema sana, lakini hatukufahamu sisi. Wa inna, na hakika sisi, lanaraka, twakuona wewe, fina, kwetu sisi, dhaifa, we ni mgonjwa tu wa macho, we ni dhaifu tu. Walaula rahtuka, na kama si jamaa zako ambao wako pamoja na sisi kwenye dini yetu, ambao twawaheshimu wao, la rajamnaka, kwa wewe tu tungalikusha kurembea mawe. Wama anta, wala haukuwa wewe, alaina, kwetu, biazizi, wewe huna nguvu kwetu, twaweza kukufanya lolote na hakuna wa kutufanya lolote sisi. Ukija kwenye daula si ndo tupo sisi, ndo tumezuia wewe, utatufanya nini sie wewe? Qala qaumu Shuaibu li Shuaibi, walisema watu wa Shuaibu kumwambia Shuaib, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafhamu kathiran, hatufahamu mengi, mimma jiita bihi, miongoni mwa hayo uliyokuja nayo. Wa inna, na hakika sisi, lanaraka fina, twakuona wewe kwetu sisi, dha dhafi, mwenye udhaifu. Kwa nini? Lima asaba ainaika, kutokana na kile kilichoyapata, kilichoyasibu macho yako. Una matatizo ya macho, kwetu dhaifu tu wewe. Min du'ufin, kutokana huo udhaifu ulionao wa macho, au ama, au huo upofu ulionao, kwetu ni dhaifu wewe. Walaula anna ashirataka, na lau kama si familia yako, ala millati, na kwamba iko kwenye mila zetu sisi, lakatalnaka, we tungalikusha kuua, birami bilhijara, kwa kukurembea mawe, tungekurembea mawe tukatushakuzika wewe. Walasta alaina biazizin, wala wewe kwetu hauna nguvu. Hata nahabu katlaka, ili si tukuogope kukuua, wewe una nguvu. Maana ingekuwa labda una sapota tungekuwa twaogopa kukupiga mawe, twaogopa lakini hauna nguvu, huna watu wale kusupport. Sisi tunaweza tukakuua na hata mawio asitoe. Watu kama vile tumebanja kunguni tu basi. Hauna nguvu kwetu wewe. Wa innama tarakna, lakini si vinginevyo tumeacha katlaka, kukuua wewe, ihtiraman liashiratika, kuheshimu tu familia yako basi, kwa sababu wako na sisi kwenye dini yetu. Hili ndio yani waheshimu sana wale wazee wako ambao wako pamoja nasi, ndio wanakuombea wewe, kwa sababu sisi tunawaonea shida wao.
Qaumu Shuaibun li Shuaibi, walisema watu wa Shuaibu kumwambia Shuaibu, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafhamu kathiran, hatufahamu mengi, mimma jiita bihi, miongoni mwa yale uliyokuja nayo. Kushasema sema sana lakini hatukuelewi. Wa inna lanaraka, na hakika sisi twakuona wewe, fina, kwetu, dha dhufin, ni mwenye udhaifu, mwenye maradhi. Kwa nini? Lima asaba ainaika, kwa kile ambacho kimeyasibu macho yako, maradhi yaliyosibu macho yako, min dhufin, kutokana na udhaifu wa kuona, au ama au upofu kabisa. Walaula anna ashirataka, na lau kama si familia yako, ala millati, na kuwa kwenye mila yetu, lakatalnaka, tungalikusha kuua, birrajmi bilhijara, kwa kukurembea mawe, tungekusha kupiga mawe mpaka ukajifea. Walasta alaina, na haukuwa wewe kwetu sisi biazizi, haukuwa na nguvu, kwamba labda una nguvu twakuogopa kwa sababu mfatwa na watu wenye nguvu, we una lolote, we kwetu hauna nguvu. Hata nahabu katlaka, ili tukuogope kukuua wewe, hauna nguvu hiyo, si hatuogope kukuua. Wa innama tarakna, lakini tumekuacha wewe katlaka, kukuua, kwa sababu tu si kwa kuogopa, ihtiraman liashiratika, kwa kuwaheshimu tu familia yako ambayo iko nasi katika mambo yetu. Qala, akasema Nabii Shuaibu, ya qaumi, enyi watu wangu, arahti, hivi familia yangu, a'azzu alaikum, ndiyo ina heshima kwenu. A'azzu ismu tafdhili, eh? Yani ndiyo tukufu zaidi, alaikum, kwenu, minallahi, kumpita Allah. Maana mungesema kwamba twamuheshimu Allah tu tungelikusha kufanyia, lakini huyo Allah aliyenituma na alionituma naye, tungekupiga mawe bwana. Lakini sisi twawaheshimu nani? Wazee wako. Basi kwa inaonekana hawa wazee nyie mwawaheshimu zaidi kuliko Allah. Maana kama si hawa, kwa huyo Allah tu kunituma, aya Mungu shanifanyia alikonifanyia, ya hamna heshima naye. Arahti, hivi familia yangu ndiyo a'azzu alaikum, ndiyo itukufu kwenu, minallahi, kupita Allah. Watakhadhtumuhu, na mumemuweka Allah waraa dhuhurikum, dhihiria, waraakum, mumemuweka nyuma yenu, dhihiria ya mgongo wenu, huko nyuma kabisa, mna haja naye. Inna rabbi, hakika mola wangu, bima taamaluna muhitun, kwa hayo mufanyayo Allah muhitu, ameyazunguruka kuyajua, ayajua moja baada ya jingine, na kama ayajua maana yake hayatopita patupu, Allah lazima atayalipa hayo. Qala, akasema, ya kaumi, enyi watu wangu, arahti, hivi familia yangu ndiyo a'azzu, ndiyo tukufu zaidi, alaikum, kwenu, min Allah, kuliko Allah. Watakhadhtumuhu, na Allah mumemuweka, waraakum, nyuma yenu, dhihiria ya migongo yenu, yani hamna habari na Allah, nye mna habari na familia yangu tu. Inna rabbi, hakika mola wangu, bima taamaluna, kwa hayo mufanyayo, muhitun, amezunguruka kuyajua. Qala Shuaibu liqaumihi, akasema Shuaibu kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, aashirati, hivi hii familia yangu, akrama indakum, ndiyo iliyokuwa tukufu kwenu, wa a'azzu, na ndiyo yenye nguvu, min Allah, kumpita Allah, rabbakum, mola wenu. Wataraktumullaha, na mumemuacha Allah, waraakum, nyuma yenu, manbudha, mmemtupa kabisa, hina lam tu'minu, pale ambapo nyinyi hamukuamini, binabiyihi, hamukumuamini nabii wake, alladhi ba'athahu ilaikum, ambaye amemtuma kwenu. Inna rabbi, hakika mola wangu, bima taamaluna muhitun, kwa munayofanya ameyazunguruka kuyajua. Yani la yakhfa alaihi, hapafichikani juu yake shay'un, chochote, min amalikum, katika matendo yenu. Na kwa kuwa hapafichikani jambo, wasayujazikum alaiha, atakuja kukulipeni juu ya hayo, fi dunia, hapa duniani ataanza malipo, bilihlaki, kwa kukuangamizeni, lakini wa fil akhira bil adhabi, na akhera atakuadhibuni. Qala Shuaibun liqaumihi, alisema Shuaibu kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, aashirati, hivi familia yangu, akrama indakum, ndiyo tukufu sana kwenu, wa a'azzu, na ndiyo wenye nguvu zaidi, minallah, kumpita Allah, rabbakum, mola wenu. Wataraktumullaha, na mmemuweka Allah, waraakum, nyuma yenu, mambudha, mmemtupa kabisa. Mmemtupa kivipi? Hina lam tu'minu binabiyihi, mmemtupa Allah, mmemweka nyuma migongo yenu pale mulipokuwa hamukutaka kumuamini nabii wake aliyemtuma ambaye ni mimi. Hapo mmemtupa migongoni kwenu. Alladhi, mtume ambaye baathahu ilaikum, amemtuma kwenu. Inna rabbi, hakika mola wangu, bima ta'maluna muhitun, kwa mnachokifanya amekizunguruka kukijua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake na lolote, min amalikum, katika matendo yenu. Wasayujazikum, na kwa kuwa hakufichikani jambo, basi atakuja kukulipeni, alaiha, juu ya hayo, fi dunia, hapa duniani atakulipeni, bil ihlaki, kwa kukuangamizeni, wa fil akhira bil adhabi, na akhira kwa kukuadhibuni. Wa ya qaumi, akaenda kusema, na enyi watu wangu, kama ndio ishafikia hapo kwamba nyinyi mwaweza niua katona si uongo, wala mie sina nguvu. Sasa kama ifikia hapo, sikilizeni nikwambieni. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, isiwe shida, imalu ala makanatikum, fanyeni yenu hayo mnayoona yenu mwayafaa, fanyeni. Inni amilu, na mimi nafanya yale nionayo yafaa. Halafu tusubiri matokeo. Saufa taalamuna, karibuni mtajua, man ni nani yaatihi adhabun, ambaye itamjia adhabu, yukhzihi, yenye kumdhalilisha na kumfedhehesha. Wa man huwa kadhibun, na nani aliyekuwa mwongo, mimi au nyinyi, atajulikana. Wartakibu, nyinyi subirini tu. Inni ma'akum, na mimi niko na nyinyi, rakibu, na mie nasubiri tuone. Kwa tusileteni shida. Haya bwana, fanyeni mtakayo na mimi niacheni nifanye yangu, tusiingiliane. Ndio ile lakum dinukum waliya dini. Isiwe shida bure. Mimi sikuzuiini, fanyeni yenu na mimi niacheni nifanye yangu. Tusubiri hakimu amuhukumu muongo ni nani. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, imalu ala makanatikum, imalu, fanyeni, ala makanatikum, juu ya yale yaliyoko upande wenu mwayaona ndiyo fanyeni. Inni, na hakika mimi, amilun, na mimi ni mwenye kuyafanya yangu nayoyaona yafaa. Kwa maana kila mmoja afanyia kwake. Tukae tusubiri. Saufa taalamuna, karibuni mtajua, man yatihi, ni nani ambaye itamjia adhabun, adhabu, yukhzihi, yenye kumdhalilisha. Waman, na ni nani huwa kadhibun, aliyekuwa muongo, mimi au nyinyi, atajulikana. Wartakibu, nyinyi subirini tu. Inni ma'akum, na mimi niko pamoja nanyi, rakibu, nasubiri, nasubiri tuone. Wa ya qaumi i'malu ma tastati'unahu, enyi watu wangu, imalu, fanyeni, ma tastati'unahu, yale mnayoyaweza, ala tariqatikum, kwa mujibu wa dini yenu, allati irtadhaitumuha, ambayo mmeiridhia, fanyeni. Inni amilun ala tariqati, na mimi nitafanya kwa mujibu wa tariqati, ya njia yangu, maana dini yangu, allati irdhaitu, allati, dini ambayo, irtadhaituha, na mie niliyoiridhia, bima astati'uhu, kwa yale niyawezayo. Saufa taalamuna minna, karibuni mutajua, man minna, ni nani katika sisi, yati adhabun, ambaye itamjia adhabu, yudhilluhu, ambayo itamdhalilisha, iqaban lahu, kama ndiyo adhabu kwake. Wa man minna, na ni nani katika sisi, huwa kadhibun, ambaye ni muongo, fima yad'ihi, katika yale anayoyadai. Fantadhiru, nyie subirini, ma yaqdi bihi Allah, kile atakachokiamua Allah, Inni ma'akum muntadhiru, na mimi niko na nyinyi ni mwenye kusubiri. Wa ya qaumi imalu, enyi watu wangu fanyeni ma tastati'unahu, yale munayoyaweza, ala tariqatikum, juu ya dini yenu, in allati, ambayo irtadhaitumuha, ambayo nyinyi mnairidhia, fanyeni. Inni amilun, na mimi ni mwenye kufanya, ala tariqati, kwa mujibu wa dini yangu, allati irtadhaituha, ambayo na mimi naimeiridhia, bima astati'uhu, nitafanya kwa yale ninayoyaweza. Saufa taalamuna, karibuni mtajua, man ni nani, minna, katika sisi, yaatihi adhabun, ambaye itamjia adhabu, yudhilluhu, itakayomdhalilisha, iqaban lahu, kama ndiyo adabu yake. Wa man minna, na ni nani katika sisi, huwa kadhibun, ambaye ni muongo, fima yad'ihi, katika kile anachokidai. Kwa hiyo fantadhiru, nyie subirini, inna fantadhiru ma, subirini kile ambacho yakdhi bihi, atachokiamua hicho Allah. Inni maakum muntadhiru, na mimi niko na nyinyi ni wenye kusubiri. Basi Allah anasema walamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu ya kuwaadhibu, najaina Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina amanu, na wale walioamini, maahu, pamoja naye, tuliwaokoa hao, birahmatin minna, kwa rehema zetu. Wa akhadhati alladhina, na ukawachukua wale ambao dhalamu, waliodhulumu, saihatu, wakachukuliwa na ukelele wa adhabu, ukawachukua, yani ukawapeleka wapi? Akhera. Basi fa asbahu, wakapambazukiwa wao, fi diyarihim, katika miji yao na majumba yao, jathimina, wamekufa. Ukelele ulipigwa ukelele, basi yani kuonyesha kwamba binadamu jeuri tu, lakini dhaifu. Yani kiumbe tu wa Allah akipiga kelele yake, basi watu wafa, wanaangamia kwa kelele tu ya kiumbe tu katika viumbe wa Allah. Lakini tuna jeuri tena, kiumbe saa nyingine yeye anafanya ibada, wewe waingia mivunguni. Kwa mfano Allah asema yusabbihu radu bihamdihi, au sio? Asema anamsabihi radi, anamsabihi Mola wake. Sabbihu radu bihamdihi, anatoa tasbihi radi kumsabihi Mola wake kwa sifa zake. Yakitoa tasbihi, wewe wajificha mvunguni, si ndio? Yeye kasema subhanallah tu, wewe wajificha bwana. Yeye anamwabudu Mola kwa tasbihi, akimdhukuru Allah nyie nasema hakutokeki leo. Kwa nini? Hakuna radi. Radi si atafanya ibada tu, wewe washindwa kutoka. Anamsabihi Mola wake. Lakini tuna jeuri. Kwa walamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu ya kuwaadhibu, najaina Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina, na wale ambao amanu maahu, ambao waliamini pamoja na Shuaibu. Tuliwaokoa kwa nini? Birahmatin minna, kwa huruma zetu au kwa rehema zetu. Wa akhadhati alladhina, na ukawachukua wale ambao dhalamu, waliodhulumu. Asaihatu ndio failu wa akhadha, ukelele, usiahi ukawachukua. Usiniulize uliwachukua ukawapeleka wapi? Akhera, manake uliwaua. Asaihatu. Basi fa asbahu, wakawa wao au wakapambazukiwa wao, fi diyarihim, katika majumba yao au miji yao, jathimina, wamekufa. Walamma jaa amruna bihlaki qaumi Shuaibu, ilipokuja amri yetu wa kuwaangamiza watu wa Shuaibu, ankadhna Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehema zetu. Wa asaba alladhina dhalamu, Na ukawasibu au ukawapata wale waliodhulumu, min qaumihi, katika watu wake, sautun shadidi, iliwapata sauti kali, muhliki, yenye kuangamiza. Famatu, wakafa. Wa asbahu sakitina, wakawa ni wenye kudondoka, ala wujuhihim, kifudifudi, kwa nyuso zao lianguka hivi, tafikiri wampigwa mitama. Kadi lasakat ujuhuhum turaba, kadi lasakat ujuhuhum turaba, yani zimeambatana nyuso zao na udongo, wamekaa kiuso uso hivi kifudifudi, uso umegusa ardhi, walianguka hivyo. Walamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu, biihlaki qaumi Shuaibu, ya kuwaangamiza watu wa Shuaibu, ankadhna Shuaiba, tulimuokoa Shuaibu, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja na Shuaibu, birahmatin minna, kwa rehema zetu. Wa asaba alladhina dhalamu, ukawapata wale waliodhulumu, min qaumihi, katika watu wake Shuaibu, walipatwa na sautu shadidin, na sauti kali, muhliki, yenye kuangamiza. Famatu, basi wakafa. Wa asbahu sakitina, wakawa wameanguka, ala ujuhi, kuangukia nyuso zao. Kadi lasakat ujuhahum, zimegusana nyuso zao, biturabi, na mchanga. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwepo kabisa. Yani asubuhi unapita pale unasema mji umehamwa, kumbe watu washakufa, wamo ndani, wameanguka humo humo, wamenyuso chini kwa ukelele. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwemo katika mji wao. Ala, zinduka we, buudan limadyana, wameshaangamiziliwa mbali watu wa Madiana. Vipi? Kama baidati Thamud, kama walivyoangamiziliwa mbali akina Thamudu, na wao wameangamizwa vile vile. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawakuwemo katika mji huo. Ala, kwa ule ukimya Ala, tambueni nyie, zindukeni, bu'dan limadyana, wameshaangamiziliwa mbali watu wa Madiana. Kama baidati Thamudu, kama walivyoangamiziliwa mbali watu akina Thamudu. Kaan lam yuqimu fiha, yani kama kwamba hawajaishi kwenye mji huo, min qablu, kabla ya kuangamizwa hapo. Ala, zindukeni, turidati Madian, imeshaondolewa Madiana, min rahmatillah, katika rehema za Allah. Kivipi? Bihululi nakamatihi, kwa kule kuhalalikiwa na nakama yake Allah, alaihim, juu yao. Kama turidati minha, kama ilivyoondoshwa katika sehemu hizo, kwenye rehema hizo, Thamudu, kama walivyoondoshwa Thamudu, biinzali sakhtihi, kwa kuteremshiwa hasira zake Allah, alaihim, juu yao. Kaan lam yaqimu, kama kwamba hawajaishi, fiha, katika mji huo, min qablu, hapo mwanzo. Ala, tambueni, turidati Madian, wameshaondoshwa katika rehma, wameshaondoshwa Madian, min rahmatillah, kwenye rehma za Allah. Wameondoshwa kivipi? Bihululi na kamati, kwa kule kuhalalikiwa na nakama ya Allah, alaihim, juu yao. Kama turidat minha, kama ambavyo waliondoshwa katika rehema hizo hizo akina Thamudu. Thamudu kivipi? Biinzali sakhtihi alaihim, kwa kule kuteremshiwa hasira za Allah juu yao. Walakad arsalna Musa, tumeachana na kina Shuaibu, sasa vile vile tulimtuma Musa vile vile. Jamani, yani Allah subhanahu wa ta'ala anamliwaza mtume wake, na hata wewe na mimi ikiwa twafanya zile kazi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume alipokuwa anafanya dawa zake akakumbana na upinzani mkali sana, uadui, maneno mabovu, mateso, basi anatajiwa mwenzake walifikwa na nini, ili kuliwazika kwamba kumbe watu walifikwa hivi. Sasa ameacha kututajia Nabii Shuaibu, asa anasema walakad arsalna Musa, Hakika tulimpeleka Musa. Yani baada ya Shuaibu kuna Musa, alikuja Musa. Na hata kule kama tunakumbuka Musa alipomtwanga mtu ngumi, alipompiga ile Orakemi, sijui ndio Jordan Zuki, sijui au sijui ndio Chudan, sijui Gedan ile, akampeleka mjini ya Hera tia ngumi moja tu akafa. Ikawa sasa Musa akawa ni wanted, atafutwa naye auliwe, akawa mkimbizi. Si alikimbilia Madian kwa Nabii Shuaibu. Kule akakuta watu wananyesha watoto wanyama wao maji, akakuta na wanawake wawili pembeni tadhudani, wanazuia wanyama, hawataki, wataka wanyama wataka waende wakanywe maji, wao wanawazuia. Tunakumbuka wale watoto wawili wa kike, wale ndio walikuwa watoto wa Nabii Shuaibu. Kwa nasema walakad arsalna Musa, kwa hakika si mageni pia tulimtuma na Musa vile vile. Tena hatukumpeleka tu hivi hivi, bi ayatina, tulimpeleka na miujiza yetu yanayothibitisha kwamba yeye ni mtume wa Allah, wa sultani, na hoja mubin ambazo ziko wazi wazi. Lakini tabia wakorofi, hata wakipewa hoja za wazi wanabakia na maneno yale yale, ma nafkahu kathira mimma taqul, mbona hatukuelewi wewe. Walakad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, biayatina, tulimpeleka kwa aya zetu, miujiza yetu, wa sultani, na dalili mubini za wazi wazi. Walakad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa biayatina, na miujiza yetu, dalla, inayofahamisha ala tauhidillah, ya kumpwekesha Allah, wa bihujajina, na kwa hoja zetu, alwadhiha, zilizo wazi, adalla, zenye kufahamisha, ala sidqi, juu ya ukweli, ma jaa bihi, ya kile alichokuja nacho Musa. Walakad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa biayatina, na miujiza yetu, dalla, yenye kufahamisha, ala tauhidillahi, juu ya kumpwekesha Allah, wa bihujajina, na kwa hoja zetu, alwadhiha, za wazi, adalla, zenye kufahamisha, ala sidqi ma jaa bihi, zinazofahamisha ukweli wa kile alichokuja nacho Musa. Tulimpeleka wapi Firaun nani Musa? Ila Firauna, tulimpeleka kwa Farao, Firauna. Sawa eh? Kuna kauli mbalimbali inasemekana huko nyuma, kuna riwaya lakini za Kiisrailiati anasema kwamba huyu jina lake alikuwa anaitwa Auna. Jina lake inasemekana anaitwa nani? Auna. Tuko pamoja? Akiitwa Auna. Sasa huyu bwana katika mtu ambaye Allah alimjalia uzima wa kiwiliwili, huyu bwana na katika miongoni wa hao na nguvu. Halafu alikuwa huyu bwana hana baba, alikuwa yuko na mama yake tu. Mama yake alimpeleka katika elimu ya uchongaji, ni fundi kepanta nzuri sana, alipelekwa kusoma hiyo na akafahamu, lakini yeye akawa akili yake haiko huko. Kwa hiyo yeye zaidi alikuwa yuko kwenye masala ya biashara biashara. Kwa hiyo ile kazi akawa yeye haipendi. Basi inasemekana akaingia kwenye biashara ya matikiti. Tuko pamoja? Akawa anachukua matikiti, anakatakata barabarani, anakaa anauza. Wakapita watu wa mji wanaita watu wa city kwa kwetu waita baraza la mji. Yeye tikiti lake kanunua sijui dirham moja. Wapita watu wa city wataka ushuru wao, na wanamdai hiyo moja nzima. Basi ikawa papatu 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 papatu, ikabidi ndio serikali kashindwa, kabidi wachukue, ndo kahana msingi. Kahana msingi. Basi akaenda akaiba.
Enda nyumbani kwa mtu, alikuwa na nguvu, akavunja, akaingia, akaiba. Kusha kuiba, akawa anatafutwa, akakimbia, akawa mkimbizi, eh? Ndo hapo akasema farra auna, eh? Yani farra maana yake nini? Amekimbia. Farra auna, auna kakimbia. Tena ndo likamsehelea Firauna, yani farra auna, yani kakimbia auna. Tuelewane, hiyo ni katika Israiliyati, eh? Na Mtume sallam akatuambia wahadithu bil wala haraj, eh? Simulieni lakini hakuna shida, lakini kuamini 0% na kutokuamini pia 0%, eh? Ehe. Haya. Kwa tulimtuma huyu kwa Firauna, eh? Ila Firauna, tukamtuma ende kwa Firauna. Sasa huyu bwana alikuwa mkimbizi, baadaye akafanyaje? Kukawa na mfalme mmoja, inasemekana huyu mfalme alikuwa na maadui wengi, na akawa anajiogopea kufanyiwa uadui na kuuliwa. Basi akapata taarifa na kujua kwamba kuna huyu Farra huyu Auna, kwamba mtu ambaye ana nguvu nzuri sana. Kwa hiyo akamchukua akawa kama bodyguard wake amlinde. Basi alimpindua huyo, alifanya mapinduzi akamuua, ndo akachukua yeye utawala tena, ndo tena akawa mtawala kuanzia siku hiyo, tena ikawa vurugu mpaka ikafikia hali hii. Mtu wa kubenabena tu yeye Farauna huyo, kwenda kule iba, kwenda huku uua, si ndo kafanya mapinduzi haya, ndio akawa mtawala tena mfalme. Asema ila Firauna, tulimpeleka Musa kwa Firauna wa malaihi, na waheshimiwa wenzake Firauna. Malai ni wale wakubwa wakubwa, eh? Basi fattabau, watu wakaacha kumkubali Musa tuliyemtuma, wao wattabau amra Firaun, wakawa wanafuata amri za Firauna badala ya kufuata amri za Musa. Wama amru Firauna, na hazikuwa amri za Firauna birashidi, hazikuwa ongofu, hazikuongoka. Amri zake zinawapeleka watu kwenye uovu tu basi. Kwa hiyo wameacha kufuata amri za Musa ambazo za Musa ndio amri za Allah zitumanazo, wao hizi hawakuzifuata, wakafuata amri za Firauna. Wama amru Firauna, na hazikuwa amri, hayakuwa mambo ya Firauna birashidi, hayakuwa yaliyonyooka, yaliyoenda katika uongofu, hayakwenda huko. Ila Firauna wa malaihi, tulimpeleka kwa Firauna na waheshimiwa wenzake. Lakini watu waliotumwa kutumiwa Musa, fattabau, wakafuata amra Firauna, amri au mambo ya Firauna, wakaacha ya Musa. Na watu ndio wasema, watu wanasema kheri ya Musa kuliko Firauna, wao wakaona kheri ya Firauna kuliko Musa. Wattabau amra Firauna, wakafuata mambo na amri ya Firauna. Wama amru Firauna birashid, hayakuwa mambo ya Firauna au amri za Firauna hazikuwa birashidi, yenye kuongoka. Anasema arsalnahu, tulimtuma Musa ila Firauna, kwa Firauna wa ashrafi, na wale watukufu wenzake, min qaumihi, katika watu wake. Lakini fattaba haula ila ashraf, wakafuata hawa watukufu wakubwa wakubwa hawa amru Firauna, wakafuata amri za Firauna, lahum, kwao, bilkufuri, za kukufuru, billah, kumkufuru Allah. Walaisa amru Firauna, na hazikuwa amri za Firauna za kumkufuru Allah, biamri dhi isaba, hazikuwa kuwa ni amri ambazo zimesibu lilhaki, kusibu haki, hata yutaba, mpaka zikawa zifuatwe. Hazikuwa za haki, zafuatwaje? Arsalnahu ila Firauna, tulimpeleka kwa Firauna Wal ashrafi min qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wa Firauna. Fattabaa haulai lashrafi, wakafuata hawa waheshimiwa, amra Firaun, wakafuata mambo ya Firauna. Lahum, kwao, bilkufri, amri ya kukufuru, billah, kumkufuru Allah, ndio alofuata. Wakati walaisa amru Firaun, haikuwa mambo na amri za Firauna, biamri dhi isaba, si amri zilizosibu lilhaki, kusibu haki, hata yutaba, mpaka zikawa zafaa kufatwa. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa dhammul jahlu alladhina la yafqahuna anil anbiyai ma ja'u bihi min alayat. Anasema kwanza aya zimekuja dhammul jahla, aya zimekuja kuponda ujinga au wajinga, alladhina, wale ambao la yafqahuna, hawafahamu, anil anbiyai, hawawafahamu kutokana na manabii, ma ja'u bihi, yale waliokuja nayo, min alayati, katika miujiza, kama alivyosema ma nafqahu kathi, hatukufahamu mengi mbona. Aya zimekuja kuwaponda wajinga kama hao, alladhina la yafqahun, ambao hawafahamu, anil anbiyai, kutoka kwa manabii wao, ma ja'u bihi, kile walichokuja nacho, minal ayati, katika miujiza. Pili, dhammun wa tasfihi man ishtaghala bi awamiri nnas. Aya zimekuja dhammu, kuponda, wa tasfihi, na kuwaonyesha kwamba ni wajinga. Nani? Man ishtaghala, yule ambaye atajishughulisha, biawamiri nasi, kufuata amri za watu, wa a'radha an awamirillah, akapuuza amri za Allah. Huyu anapondwa na anaonekana ni safi, ni mpumbavu mkubwa, kwamba wewe ukafuate amri za watu uzipuuze amri za Allah, kama vile wawa walipoacha amri za Allah ambazo zimekuja na Musa, wao wakafuata amri za nani? Za Firauna, wakaacha zile za Musa ambazo ndo za Allah. Hiyo ni dhammu wa tasfih, ni kupondwa na kuonyeshwa ujinga kabisa. Man ishtaghala bi awamiri nasi, wale wenye kujishughulisha wakashughulikia amri za watu, wa aradha an awamiri llah, wakapuuzilia mbali amri za Allah. Lakini tatu, bayanu dauru al-ashira fi nusrati da'wa wa duati. Pia aya zinatuonyesha bayan, zinatuonyeshia, zinatubainishia na kutuwekea wazi dauru al-ashira, faida au nguvu za familia. Dauru al-ashira zinatuonyeshea mzunguruko na nguvu za familia fi nasrati da'wa, katika kutetea da'wa wa duati na madai. Yaani wewe kama ni mwanadawa halafu na familia yako ikakukubali kwenye dawa yako, basi wana nafasi kubwa sana ya kukutetea wewe. Ndiyo maana hata Nabii Shuaibu hawajamkubali familia yake, wako na dini zile zile, lakini hawa wakorofi walishindwa kumfanyia maudhi Shuaibu kwa sababu wanawaheshimu nani? Familia, na haijamkubali. Je, kama wengemkubali, manake ingekuwa zaidi. Kule kukubaliwa kule, basi inapelekea watu pia wakuogope, kwamba anapokuona kwamba familia yako, manake watu wako wote wako na wewe. Ndio maana wanamwambia we bwana, kwetu huna nguvu, tuweza kukua usifanye lolote, lakini kama si hii familia yako, hawa watu wako ambao wako na sisi twawaheshimu sana, lakini wako upande wetu hawa. Kwa inaonyesha kwamba mtu pale ambapo ashira yake itakuwa na yeye, basi ina dauru kubwa sana, ina nafasi kubwa, ina mzunguruko mkubwa sana wa nusratu duati ad-da'wa Waduati, kutetea dawa na kuwatetea madai wenyewe pia. Tardu almushrikina min rahmatillah taala. Aya pia zinatuonyesha kufukuzwa na kutolewa makafiri, wanatolewa kwenye rehma za Allah, hawamo kabisa. Tardu mushrikin, kutolewa na kufukuzwa makafiri, min rahmatillahi taala, kutoka kwenye rehma za Allah mtukufu. Inshallah tuadhini. Anasema wakafata amri za Firauna, na amri za Firauna si rashid, yani hazikuelekea katika uongofu. Basi yakdumu qaumahu, Firauna yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake, maanake atakuwa mbele kesho akhira. Sina huko amemfuata, kwa hiyo ni mfuatwaji. Yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake akiwa mbele yaum alqiyama, siku ya kiyama wanamfuata. Wapi safari? Fa auradahum nara, atawaingiza motoni. Sio anafuata unachokifata kinapokwenda wenda nacho. Kwa kuwa wengemfata Musa, basi alipokwenda Musa ingekuwa Musa yakdumu qauma, pia engewaongoza watu wake akaenda nao huko endako yeye. Lakini wameacha kumfata Musa, wafata Firauna. Basi yakdumu qaumahu, Firauna atawaongoza watu wake, atakuwa mbele, muqaddam yakdum, atakuwa mbele kuwaongoza watu wake. Wapi safari? Fa aurad yaum alqiyama, siku ya kiyama. Fa auradahumun nara, atawaingiza motoni. Maana watamfata mpaka motoni, wala hawatarudi, watakwenda na hivyo hivyo. Wa bi'sal wirdu almawrud, na ubaya ulioje. Bi'sal wirdu, ni ubaya ulioje, alwirdu wa makazi, almaurudu, ambayo atawafikisha wenzake. Yakdumu qaumahu, atawaongoza watu wake akiwa mbele, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Faauradahum nnara, atawaingiza motoni. Wa bi'sa alwirdu, na ni ubaya ulioje, alwirdu ya pahala, almaurudu, atakapowafikisha wenzake. Pabaya sana, maana motoni. Yakdumu Firauna qaumahu, atawatangulia na kuwaongoza Firauna watu wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, ila nari, kuwapeleka motoni. Hatta yudkhilahum, mpaka watawaingia wao fiha, kwenye moto huo. Wasaa almauridi, na ni ubaya wa mafikio, alladhi, ambayo yuriduhum, atakayowafikisha, ilaihi, kwenye sehemu hiyo. Yakdumu Firauna qaumahu, atawaongoza Firauna watu wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, kama alivyoongoza duniani huku, ila nari, lakini kule atawaongoza kwenda nao motoni. Hata yudkhilahum, mpaka atawaingiza, fiha, humo ndani ya moto. Wasaa almauridi, na ni ubaya wa eneo na sehemu, ladhi, ambayo yuriduhum, atakayowafikisha, ilaihi, sehemu hiyo. Wa utbi'u fi hadhihi, na wa utbi'u, wakafuatishiwa, fi hadhihi, katika maisha haya, laanata, hapa duniani wakafuatishiwa laana, kufukuzwa katika rehma ya Allah. Na si hapa tu, wa yauma alqiyama pia, na siku ya kiyama pia watapata laana. Bi'sa rifdul marfuda, yani zawadi mbaya sana aliyowapa wenziwe, awapatia zawadi ya laana. Wa utbi'u fi hadhihi, na wakafuatishiwa katika maisha haya duniani laanata, kupata laana. Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama pia watapata laana. Bi'sa rifdu, ni ubaya ulioje wa hichi kipawa na zawadi almarfudu waliopewa na Firaun, kawagawia zawadi mbaya. Wa atbahum Allahu fil hayati dunya, akafuatisha Allah katika maisha ya dunia haya laanatan wa tarda, laana na kuwafukuza, wa ibaadan, na kuwaeka mbali, min rahmatihi, na rehma zake.
Maa ma asabahum, pamoja na yale yatakayowapata min alhilaki, katika maangamizo, bilgharki, katika kugharikishwa pale Red Sea. Wa atba'ahum tardan, na pia wakawafuatishia na kuwafukuza tena, wa ibada, na kuwaeka mbali, minha, na rehema hizo, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Saa, mabaya sana, ma yale ambayo hasala lahum, aliyowapatia wao, min man taradafa laanataini, min taradufi, kutokana kule kufuatiwa wao na laanaini, na laana mbili, yani ya dunia na akhera, wal adhabi, na adhabu, fi dunya wal akhira, katika dunia na akhera. Wa atba'ahum Allahu fil hayati dunya, akawafuatishia Allah katika maisha ya dunia haya, laanatan wa tarda, laana na kufukuzwa, wa ibada min rahmatihi, na kuwekwa mbali na rehema zake, maa ma asabahum, pamoja na yale aliyowapatia, min alhilaki, yaliyowasibu katika maangamizi, bilgharki, kugharikishwa pale baharini. Wa atbahum, na pia akawafuatishia tarda, kuwafukuza vile vile katika rehema zake, wa ibadan, na kuwaweka mbali mina na hizo rehema, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Saa ma hasala, ni mabaya sana ma yale ambayo hasala lahum, aliyowapatia wao, au yale hasala lahum, yaliyopatikana kwao, min taradufi, kutokana na kuongozana, allaanataini, kuongozana laana mbili, wal adhabi fi dunya wal akhira, na kuadhibiwa duniani na akhira. Laana mbili duniani na akhira, na kuadhibiwa duniani, wameadhibiwa kwa kuzamishwa pale, na akhira kuna adhabu ya wasubiri. Dhalika min ambai lqura, hizo msomi na we Muhammadi ni katika habari za miji mbalimbali tumekusomea. Dhalika, hizo toka tulipoanza, kaanza na habari ya Nuhu, akaja sijui Adi, sijui mpaka kufikia Musa. Dhalika min ambai lqura, hizo ni katika habari za miji mbalimbali. Na kusuhu, tunazisimulia alaika, kwako. Minha, miongoni mwa habari hizo, miongoni mwa mambo hayo waliofanya hao waliopita, qaimun, mengine mpaka leo yapo yamesimama, watu wayafanya, wa hasid, na mengine yameshaondoka, hayashavunwa, manake hakuna tena, washaondoka. Dhalika, hayo, min ambai alqura, ni miongoni mwa habari za miji mbalimbali. Na kusuhu alaika, twakusimulia habari hizo wewe. Minha, miongoni mwa mambo hayo, qaimun, yapo mpaka leo yaendelea kufanywa, wa hasidu, na mengine hayapo, yalishaondoka, hayafanywi tena. Dhalika almadhkuru fi hadhihi sura, hayo yaliyotajwa katika sura hii, min akhbari alqura, miongoni mwa habari za vijiji na miji. Nakhbiruka, tunakueleza wewe ayuha rasul, wewe mtume, bihi, habari hizo. Min hadhihi alqura, miongoni mwa vijiji hivyo, ma huwa qaimu, viko ambavyo vimesimama mpaka leo vipo, almaalimu, yani zipo alama zake zaonekana. Wa minha, na kuna miji mingine, ma ambayo muhiyat maalimuhu, zimefutika kabisa hizo alama zake, hata ukida hata dalili hapa alikuwa na mji hakuna. Falam yabqa lahu atharu, yani hapakubakia kwao hata athari ndogo. Dhalika almadhkuru, hayo yaliyotajwa, fi hadhihi surati, katika sura hii, min akhbari alqura, miongoni mwa habari za miji. Nukhbiruka ayuha rasulu, tunakueleza wewe mtume, bi habari hizo. Min hadhihi alqura, miongoni mwa hivi vijiji au hii miji hii tuliyosimulia, ma iko ambayo huwa qaimu, imesimama mpaka leo, maalimu, zile alama zake zipo, kwamba hapa palikuwa na nani. Wa minha, na kuna miji mingine, ma ambayo muhiyati, ishafutwa kabisa, maalimuhu, zile alama zake hazipo kabisa. Falam yabqa lahu atharun, hakujabakia athari yoyote inayoonyesha kwamba hapa kulikuwa na mji na watu wakiishi. Tupo jamani? Lakini wama dhalamnahum, Wama dhalamnahum, lakini hatujawadhulumu sisi. Hayo talofika. Wama dhalamna, hawajatudhulumu sisi, kwamba labda wamefanya uovu waliofanya ndio wametudhulumu. Yaani sana kusema kwamba hawajatupata sisi. Unamwambia mtu na bwana hunipatimie. Kwa hiyo wama dhalamnahum, sema hawajatudhulumu sisi. Walakin dhalamu anfusahum, lakini wanjidhulumu wenyewe. Kwa hiyo fama aghanat, haikusaidia anhum kwao, alihatuhum, wale miungu yao hayakuwasaidia, allati ambayo yaduuna, wakiabudu, min dunillah, kinyume cha Allah, min shay, haijasaidia chochote. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wao, ilipokuja amri hawakusaidia kwamba wamekuja wakasimama wakawatetea, na kila siku walihangaika kuwaabudu, hawakuwasaidia. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuadhibiwa. Wama zaduhum, na hakuna walichowazidishia miungu hiyo, ghaira tatbibi, zaidi ya maangamizi. Wama dhalamnahum, hawajatudhulumu sisi wao, walakin, lakini dhalamu anfusa, wenyewe ndio wamedhulumu nafsi zao. Fama aghanat anhum, basi haikuwasaidia wao alihatuhumu, wale miungu yao, lati ambayo yaduuna, waliokuwa wakiabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah, min shay'in, hawajawasaidia chochote. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuadhibu, miungu yao haikuja kuwatetea chochote. Wama zaduhum, na hakuna kilichowazidishia wao, ghaira tatbibi, zaidi ya kuangamiza, maangamizi tu. Wama dhalamnahum bima asabnahum, asema hawajatudhulumu sisi kwa kile ambacho kimewapata, bihi min hilaki, katika maangamizi. Walakin dhalamu anfusahum, lakini wamedhulumu wenyewe, biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi zao, mawarid alhilaki, katika sehemu za kuangamia, bikufri billahi, kwa kule kumkufuru kwao Allah. Fama dafaat anhum, haikuwatetea wao alihatuhum allati, miungu yao ambayo kanu yaabudunaha, ambayo walikuwa wakiabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah. Ma anzala bihim min adhabi, katika kile kilichoteremshwa kwao katika adhabu. Hina jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuadhibu, ayuha rasulu, ya mtume, bihilakihim, kwa kule kuangamizwa kwao. Wama zadathum, haikuwazidishia alihatuhum, miungu yao hiyo, hadhihi illa khusranan, isipokuwa khasara wa hilaka, na kuangamia. Wama dhalamnahum, hawajatudhulumu sisi na kuwadhulumu wao, bima asabnahum, kwa kile ambacho kimewapata wao, tumewapatia wao, bihi, katika vitu hivyo, min hilaki, katika kuangamizwa. Walakin dhalamu anfusahum, lakini walidhulumu nafsi zao wenyewe kwa kufanya nini? Biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi hizo mawarida, katika sehemu alhilaki, za kuangamiza, bikufrihim, kwa kufuru zao, billahi, kwa mkufuru Allah. Fama dafaat anhum, kwa hiyo haikuwatetea wao alihatuhum, miungu yao, allati kanu, ambayo walikuwa yaabudunaha, wakiabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah. Ma anzala bihim, ma nazala, haikuwasaidia katika kile ambacho kilichoshuka bihim, kwao, min adhabi, katika adhabu. Hina jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako, ayuha rasulu, mtume, bihilakihim, kwa kule kuangamizwa kwao. Wama zadathum, na hawakuwazidishia wao alihatuhum, hao waungu wao, hadhi hawa, illa khusranan wa hilaka, isipokuwa ni khasara na maangamizi. Nafikiri tuishieni hapa inshallah, wallahu aalam. Kama kuna maswali tuulize. Shehe, una penseli hapo? Asante.
Khair.
Naona kidogo Nabii Shuaibu alipata kidogo wafuasi wengi au ni wachache tu?
Naam. Na
Nauliza, yule Nabii Shuaibu alikuwa na wafuasi wengi au ni wachache tu?
wafuasi walikuwa si kwamba ni kidogo, ni wengi, lakini waliomfuata si wengi. Au umekusudi wafuasi kwa maana waliomfuata? Walomfuata si wengi. Walomfuata si wengi. Yaani mitume karibu wote shekhe waliopita huko nyuma, mtume kidogo kidogo aliopata watu kidogo, alipata ubishani mkubwa sana, lakini kidogo akapata Musa alayhi salam. Sawa eh? Na ndio maana kuna hadithi ile nimeisahau hadithi ya nani, lakini itakuwa mwaikumbuka. Mtume sallama anasema siku alipokwenda Mi'raji, anasema aliona kundi, aliona nabii wengine anapita kila nabii na kundi lake eh? Kapita nabii wengine na mtu mmoja, wengine wawili, wengine wapita peke yao, maana hakupata mtu. Unakumbuka ile hadithi eh? Mwisho asema akaona kundi kubwa, akasema lile itakuwa langu. Alipofika ambapo huyu Musa huyu, lakini we angalia upande mwingine. Naikumbuka ile hadithi nafikiri. Kwa hiyo hawa mitume wengine shekhe hawakuwa kuwa na watu wengi, wafuasi hasa walioamini si wengi, wallahu a'lam. Na ndio maana ukisoma ile sura gani tutaifika inshallah, sijui Kasas ile, sijui sura gani, sijui Furqani, sijui kama sikosei, inasimulia, tutakuta inasimulia mitume kama hivi, wadhkur fi kitabi kadha kadha kadha, halafu mwisho anasema wama kana aktharuhum mu'minin. Kumbuka inamalizia mwisho, lakini hawakuwa wenye kuamini, alafu ataja mwingine vile vile, nafika mwisho wama kana aktharuhum mu'minin wadhkur fil kitabi Musa. Hiyo kwenda hiyo, alafu mwisho zinamalizia hivyo kwamba wengi hawakuwa, ukilinganisha na wale alionao, basi wengi wanakuwa si wenye kumkubali. Wallahu a'lam. Naam.
Sasa katika hii aya inasema dhalika min anbai alqura naqussu alayka, nasema minha qaim wa hasid, yani ipo mengine bado qaim ipo, mengine wa hasid imepotea.
Naam. Ipo hiyo miji imepotea na
Sio qaim wakati wetu. Na sasa pale Mtume anaambiwa je, sura qaim mpaka sasa inafanya kazi pia nayo sasa hivi?
mpaka sasa ni kaimu, iko miji, ila sasa miji karibu yote, na hii wamefanya makafiri jamani. Yaani makafiri leo wametawala ulimwengu, waendesha wao. Makafiri walipotawala dunia, wakati dunia huko nyuma ilikuwa imetawaliwa na Uislamu. Nafikiri wanaosoma historia wanajua tu kwamba ukafiri ni juzi juzi tu, lakini Uislamu ulikuwa umetawala mpaka karibuni karibuni hivi. Uthman Empire, si ndio? Uthman Empire eh? Ndio daula tu Uthmania. Kwa hiyo walipokuja kutawala wao, kitu walichokifanya kwanza, walikuja kuondoa yale mambo ambayo Uislamu utaupa nguvu. La kwanza wakaondoa umoja, ndio ile wagawanye uwatawale. Wakaondoa umoja. Waliuondoa vipi? Kwa kuwapa, kuwakatia katia makataa. Tupo eh? Sio walikuja akatawala, basi twaondoka. Tanzania twawapa sijui nani, ulitawaliwa na nani? Na Wajapani, Wajerumani wakapewa. Sijui Kenya wakapewa nani. Kwa hiyo wakati huko nyuma ilikuwa kama ni Othmania, ni Othmania kutoka huko kote huko imetawala mpaka kwetu, ina maana ni hiyo moja. Basi wakaja wakagawagawa hivyo mpaka imekuwa vinchi tele, na kila nchi kaekwa kiongozi. Kwa hiyo ni kuwagawa sawa. Hata ukichukua jua asiye kwetu ni hapa, amri yetu tutachukua kutoka hapa. Na wakatunyang'anya, hatuna ile sauti moja ambayo zamani ilikuwepo eh? Maana kama kulikuwa kuna daula tu Uthmania, maana yake ni kwa hiyo dola ina kiongozi wake wa juu, akisema yeye ndio kasema. Kwa hiyo sisi wakatugawagawa katika hali wenyewe, tunaona ndio raha, tumepewa uhuru, tumepewa uhuru, au sio? Tunasherehekea kabisa.
Lakini kumbe kwa ndani kabisa tumenyimwa nini? Uhuru. Wanahitabu kisema mwasema nyie Tanzania kama nyie tu, kisema ngoja kiduchu sana. Kwa hiyo hamtishii amani. Kwa hiyo kwanza hilo wakalifanya wakafanikiwa. Kwa hiyo leo hata ukipewa amri yoyote unasema asienda subiria hapa kwetu. Tukaekewa na kila nini. Tukanyima. Halafu hatukuwekewa sisi yule mtu ambaye ni mmoja ambaye atazungumza sauti moja, si tukawa tunaikubali, hatukuwekewa, tukaondoshewa kabisa. Lakini kwa upande wa wenzetu wao na wao ndio hiyo imegawiwa, lakini kwa wao haikugawiwa. Wao imegawiwa kisura tu, lakini kiundani na kiuhakika wao hawakugawiwa, maana wao wamewekewa sauti moja. Kwa sauti moja wanayo. Si kuna yule Papa John nani sijui au sio? Yaani popote pale Kristo au nani alipo ajua yeye aweko Maka, aweko Madina, aweko wanaekwa humu, kila nchi yupo. Kwa mfano Tanzania yuko sijui mkuu wa nini au sio? Ukienda Kenya yupo, lakini wote wanakuwa kama ni wabunge tu, mwisho wake kuna rais. Kwa wote wanachukua oda kupitia kutoka huko. Sijui kwa Papa John wangapi sasa hivi sijui. Si hatuna. Na sisi tulikuwa tuwe naye wa kwetu Mufti al-Amma. Si kwamba, lakini leo hata akisema asikikwa tuseme si huko wa Saudia huyo au makafiri sana au vipi? Lazima kusemewa kwako hapa hapa. Kwa hiyo hilo moja walilolifanya wakaliondosha ili Waislamu tusipate nguvu kiyama, na hatupati kiyama kwa hali hiyo. La pili walilolifanya ni kufuta zile nini tunaita historia. Historia ni kufuta kabisa, yani historia za Uislamu usionekanwe. Kwa mfano hiyo miji yote wakaibadilisha majina sasa leo. Kwa hiyo kama zamani ukisikia kuna Khurasani sijui, sasa majina hayo utaona kama hakuna, yapo, lakini sasa imebadilishwa nini? Majina. Lakini hiyo miji vipi? Kaimu, ipo baadhi yake. Kwani kama Misri si ipo kwa Musa mpaka kesho ipo. Na mpaka yale mapiramidi yale si yapo mpaka kesho. Tupo eh? Ndio akasema mengine ni mengine hasib. Mengine wameondosha kabisa. Hakuna. Hata zile athari hakuna. Lengo ni nini? Ni kwamba Waislamu wasijue zile athari na kumbukumbu za mambo yao. Na katika kitu muhimu sana jamani, kumbukumbu nazo ni muhimu, historia wanaita eh? Muhimu sana. Au kwa mfano kama hata hapa kwetu Zanzibar kwa mfano, si ndio? Katika historia tunaambiwa katika mji au nchi ambayo ilipata Uislamu mapema sana, basi Zanzibar moja wapo. Na historia zinaonyesha kule Mesaili, wanasema ile Mesaili inasemekana kwamba ni katika nini wanasema hizi sijui nisemeje, sijui nasema yani kiongozi kuwa na makazi yake unahitaji headquarter au mnasemaje? Ni ile Mesaili ni tokea Nabii Suleiman alayhi salam ndio alikuwa ana nini pale anafika. Hasa enzi hizo miaka mingapi sasa? Na mpaka leo ipo Mesaili.
Kama hapo ni misali
Tena shekhe, mimi nimekosea kuitaja, sijui yaitwaje hivyo inavyoitwa. Sijui kama ni Mesali, sijui Mesaili. Alimradi tumefahamiana eh? Mtanisamehe kama nimekosea kuitaja. Usahihi ni vipi? Mesaili eh? Mesali. Haya ndio Mesali. Mwingine anasema Mesali si kitandawili au vipi? Mzee hapa ajua, atutizama tu hatuambii usahihi wake. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tu kule Kizimkazi au sio? Kuna makaburi shekhe kutoka hapa mpaka kule. Au kwamba kulikuwa na watu warefu, basi ukaenda makaburi hapo ya watu warefu kule. Si ndio? Lakini usije ukashangaa ukakuta wewe Mzanzibari hujai kwenda hata siku moja ukaona. Watoka wazungu huko wakaenda wakafanya utalii. Wewe hujaenda hapo, kumbe ule utalii ulikuwa uende wewe. Hii ndio shida tulionayo eh? Ule msikiti ukiingia mle ndani kibla kama huko. Tupo eh? Umeandikwa si kwa wino, kwa mawe, ile simejengwa kwa mawe.
Yale mawe yani yamechongwa mawe kwa maandishi ya Kiroma sijui yani. Mpaka kesho yapo. Sijui walikuja wazungu, sijui ndio wataka wafute, sijui wakajifanya wakaleta nini msaada, sijui wakutaka kuujenga, kumbe wataka waubomoe wajenge mpya, maana kupoteza zile. Sijui kila kitu serikali nafikiri haikuwakubalia, lakini walifanya fanya mengine. Zote ni katika nini hizo? Historia. Lakini watu wataka zile zifanyeje? Ziondoke. Ziko nyingi tu kwetu, sijui huko Mkamandume, sijui wapi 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 wapi. Zote kuonyesha kwamba Uislamu kwetu umekuja mapema sana sana sana.
Kama mkumbusha misikiti mingine ishazama chini ya maji, ya majabali yashazama ndani ya bahari,
Haya. Mkumbuu sikia balai. Lakini ushazama kwa maana bahari ishakula.
ishazama.
Haya, sasa kama ingalikuwa tuna uwezo sisi kwetu, si ndio? Ilikuwa bahari isifike huko kwenda kuula huo msikiti. Au vipi? Mnashangaa isifike vipi? Namuka pia. Kwani si watu wanaizuia bahari isifike? Si mbomokonyo tu, ati mbomokonyo. Ule mmong'onyoko, au sio? Kwamba bahari kila siku si inazuiwa, si inajengewa, au vipi? Kwani pale Forodhani pale singa ilikuwa ishafika mpaka huko? Lakini kwa nini haifiki? Si imejengewa. Ikawa kizuizi ili isije huko. Ingalikuwa hakuna tena kule, sijui Baitul Ajaib ingalikuwa haipo tena ile, yote ingeshuka bahari kule. Kwa hiyo na huko ina maana kama pengine ingefanyika hilo, huo msikiti mpaka leo ingalikuwa ipo. Lakini ndio unauo umakini, labda ndio hatunao, sijui vipi, Allahu a'lam. Sisi tunaona mambo labda hayana muhimu, kumbe yana umuhimu. Kwa hivyo shekhe wamekuja kutuondoshea hayo na mengineo, lakini hayo makubwa kwanza kuondosha zile alama isi tusijue historia sisi tuliko pamoja, eh? Ukishakuwa hujui historia yako, we kutawaliwa shekhe ni rahisi. Alafu ukizingatia pia na kugawanywa, mshagawanywa, ndio shida iliyopo. Lakini ndio maana mengine ipo mpaka leo, lakini mengine hasidi. Kwa ufupi hiyo hali kama ilivyotajwa mpaka leo. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.